Grassroots yako haikuwa sawa sawa, si ndio hivyo eh?
Nacho no.
Ah, no, si umetoka.
Anachosema Magunga ni kwamba
Juma,
Nisikize, labda
unaweza ukawa hiyo
Juma, sorry.
nisikize Ashraf, labda hujanielewa.
grassroots yako haikuwa sawa sawa.
No, mimi nimemwomba Juma kuongea.
Labda hujanielewa.
Umeona?
Nilichokuwa nakimaanisha ni kwamba unaweza ukapata misingi sahihi kabisa kutokea chini, lakini baadaye ikaja ikakusumbua kwa sababu ya kushindwa kumaintain kile ulichokipata.
Kumaintain, lakini pia unaweza usipate.
Lakini pia unaweza usipate na watu wakaja kwa kuboresha baadaye kwenye game yako.
Baadaye. Lakini
Lakini pia wakuboresha kuna mambo mawili, ukawa ukafanikiwa ama usifanikiwe.
Fanikiwe au usifanikiwe?
Umenielewa? Ndio nilichokuwa nakimaanisha hapo.
Okay.
Na nikakutolea mfano wa Kibu Denis. Kibu Denis alikuwa hana touch nzuri, hata pasi yake haikuwa nzuri, lakini sasa hivi Kibu Denis aimarika kwenye hilo eneo. So kama unaweza ukamimprove mchezaji wa ndani, kwa nini sio kwa goalkeeper?
Juma, mimi tangia nimeanza kufuatilia mpira sijawahi kuona goalkeeper ambaye yeye hakuwa na uwezo mzuri kwenye kutumia miguu. Goalkeeper akaja akafundishwa baadaye akawa ni mnoma kwenye hilo eneo. Hilo ni moja. Lakini kwa nini mimi nimesema kwamba ni tabia? Unajua Juma, tabia ni kitu ambacho unakifanya kila siku, yaani kitu ambacho unakijirudia rudia kukifanya. Ukiwa na skills ukawa unazifanya kila siku, tunasema kwamba hiyo ni tabia yako. Leo hii mimi nikikuuliza Vini tabia yake ni ipi akiwa uwanjani, kama unamwangalia Vinicius Junior unaweza ukaniambia kwamba ni mtu wa namna gani akiwa na mpira. Unanielewa? Kwa sababu ndo kitu ambacho huwa anakifanya mara nyingi akiwa na mpira. Mpaka kuna baadhi ya watu wanaandaa mpango mkakati kwa sababu wanajua huyu mchezaji akiwa na mpira, yani kuna asilimia kubwa atafanya hivi kwa sababu ni tabia yake ya kila siku. But kwa mchezaji ambaye hajawahi kupata misingi, sawa, hizo skills hana za kutumia miguu vizuri, sawa, Juma, huyo mtu utamfundisha, utamwelekeza, atakuwa na zile basic kwamba nitareceive mpira, nitapiga pasi pale, lakini kuwa na uwezo kama vile ambavyo pengine wale ambao walizaliwa wakiwa na hizo skills za kuchezea mpira, huyo golikipa hajawahi kutokea Juma. Kama yupo wewe niambie.
Nadhani pia mfano mzuri ni magolikipa kutoka timu zilizoendelea kutuzidi.
Yani kama yupo Evans niambie.
Thibaut Courtois hajawahi kubadilika, David De Gea hajawahi
Yes. Hansi
Ngoja nikwambie kitu.
kubadilika.
Au magolikipa wapo, labda yeye ndo awashuhudie.
Lishikiza akamtolea mfano De Gea. No.
Wapo, labda yeye ndo hawajawahi
Yani issue tunazungumzia
Lakini sasa
washuhudia.
ubora.
si wapo, si wanatajwa hapa hao ambao tuna
Juma, nisikilize.
Mimi naweza nikamtajia watu ambao wameimarika
Juma.
Man City wamemchukua
kwenye footwork.
Ngoja
Donnarumma, wanasema apige
Yes,
Mimi naweza
pasi.
Juma, no.
nikamtajia watu ambao wameimarika kwenye footwork.
tutajie Magunga, ngoja Ashraf.
Naomba nimalize kwanza afu atataja.
Okay.
Juma, tunapozungumzia mchezaji kuwa mzuri kwenye footwork, sawa? Tunataka tuzungumzie kwenye top notch kutokana na timu unayocheza. Hatutaki kuzungumzia kwa ukawaida. Sijui unanielewa?
Of course, lakini tunachosema hapa sio kwamba hata huyo Yakubu hawezi kupiga pasi.
Yaani usimfundishe mtu anapiga.
Anapiga kwa kiasi chake. Tunazungumzia hapa kitu kinachokamilika chenye tija.
Okay, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Wewe unafikiri Yakubu hataki kutumia miguu vizuri? Yaani kwa unavyowaza hapo. Do you think kwamba hataki kuwa na huo uwezo mzuri wa kutumia miguu? Do you think kwamba practice hicho kitu tangia huko alikotoka? Yaani tunahoji tu kawaida.
Ayo
Wacha tumsikilize na Evans kidogo.
labda mi nataka kuongea kitu kimoja. Sidhani kama kuna mchezaji hajui kupasia. Sidhani kama mchezaji anaweza, yani unacheza mpira miguu na hujui kupasia. Wewe tafuta mchezo mwingine wa kwenda kucheza, kwa sababu football ni mchezo wa kupasia. Yaani ni mchezo wa kupasia, hakuna option yoyote utaikimbia kwenye kupasia. Kwa hiyo issue inayokuja hapa ni level ya kupasia kwako, ndio tofauti mahali unakoanzia. Tunamzungumza hapa Yakub Suleiman, sio kwamba hajui kupasia. Yaani mimi kweli Sara nimereceive mpira golini, Ashraf yuko empty, hakuna mtu anayemwekea pressure, mimi nishindwe kupasia hapo.
Nishinde ku
Ni ngumu, yani ni ngumu mno. Issue tunazungumza ni kwenye nyakati ambazo wewe unawekewa shinikizo, unaweza kuondoa mpira mguuni kwako kwenda kwa mtu mwingine ukiwa sahihi. Yani hiyo ndo changamoto ambayo inakuta goalkeepers wengi kwenye ligi nyingi Afrika. Hilo ndo changamoto inakoanzia. Mtazame mtu kama Djigui Diarra, njoo fanye pressing. Yeye ana uwezo akakusubiri ukaja na akatani na akapasia vizuri tu. Anaweza kupiga pasi ndefu sahihi. Mwangalie mtu kama Ederson. Alikuwa ana uwezo wa kuassist, anajua kabisa sasa hivi siwezi kupasia pembeni, yani siwezi kwa namna yoyote. Hapa anaweka tu mpira juu na mtu tayari anakuonyesha mazingira, wewe weka mimi nafika. Unapasia, anakuja ana mtu anaenda anafunga. Kwa hiyo issue sio kupasia, unapasia kwenye level gani?
Yani under pressure.
Lakini pia ni kwa nini imekuwa ngumu kumpata goalkeeper ambaye ni complete kwenye maeneo hayo mawili? Yaani ana uwezo mzuri kwenye footwork, lakini pia ana uwezo mzuri kwenye kustop mipira.
Ni changamoto kwa sababu ya hizi generation kuwa tofauti. Unaona, mimi kwangu mtu ambaye naamini anaweza akaa anakupa vitu vyote angalau kwa asilimia 60 kwa 40 ni Manuel Neuer. Mikononi yuko salama, miguuni yuko salama. Ila wengi ukimkuta ana uwezo wa kutumia miguu, jua base yake ilikuwa ni hiyo.
Au Ter Stegen pia.
Au Marc-Andre ter Stegen, base yake ilikuwa ni hiyo. Wengi utakuta ni mzuri miguuni, Kwenye mikono hayuko sawa sawa.
Mfano Ederson Moraes.
Lakini kipa si anatakiwa atumie mikono cha kwanza.
Ndo, yani lengo la msingi la goalkeeper.
Lengo la
Ila
Hiyo ndio jukumu langu.
huu mgumu na uingiza tu ninyi wachambuzi.
hayo iko hivi.
Ah, no. Football ndio ina demand hicho kitu kwa sasa hivi.
Yani dunia ya mpira namna inaenda ndivyo inavyotuletea hivi vitu, na ndio maana leo tunazungumza, unaweza ukawa fullback huassist, watu tunakutem kama fullback wa kizamani sana, ila lengo la msingi la fullback ni kudefend. Leo tunazungumza Kibu Denis, si anacheza eneo la ushambuliaji, ana goals ngapi na assist ngapi?
Lakini
Ila watu wanakwambia kwa sababu wakiwa uwanjani tunapata advantage nyingine ya ziada kutoka kwenye kitu kingine cha kwenye mpira, kwamba timu tukiwa na mpira Kibu Denis kuna kitu anakuofa kwenye eneo la kudefend, lakini jukumu la msingi la Kibu ni lipi? Tuone goals and assist kwenye hilo eneo, ndio jambo la kwanza la msingi. Kwa hiyo football namna ambavyo kila siku inabadilika, imekuwa ina demand vitu vingi. Ukiangalia pia kuna baadhi ya wachezaji anaanza kwenye formation kama beki wa kushoto, ila mbungi ikianza ni kiungo, kwa sababu amekuwa na hizo tabia za uwezo mkubwa wa kupasia, ana uwezo mkubwa wa kudefend. Kwa hiyo mwalimu anataka kutengeneza idadi ya watu ambao watakuwa wanamsaidia kwenye timu. Kwa hiyo ni inategemea tu na mwalimu anahitaji kitu gani.
Lakini
Leo mtazame Pep, kamuondoa Ederson, anahitaji timu ambayo goalkeeper anatumia miguu.
yeah.
Kamleta Donnarumma ambaye ameondoka PSG kwa tatizo hilo hilo. Enrique anasema siwezi kuwa na goalkeeper ambaye hawezi kupasia, ila tayari Pep amewahi kuwa na hiyo changamoto na goalkeeper anapasia sana, ila watu wakipasa wa mabeki wakifika kwa goalkeeper shughuli imeisha.
Kwa hiyo bora kipa. Sasa wewe unaondoka, tunaondoka na nani hapo?
Mwisho wa siku tunarudi kwenye misingi ya
Mimi nabaki kwenye misingi ya goalkeeping tu, kuzuia.
Ambayo ni kivipi?
Mlinzi unatakiwa utumie mikono yako na miguu,
Sasa si ndio ungesema Magunga.
Tegemea na game yako lakini.
Sawa. Bansi hapa amesema misingi ya kipa ni kuzuia kwa
ndio maana anaitwa mlinda mlango, sio kiungo yule.
lango. Kwa hiyo swala miguu, pasi hizo itokee.
Yaani ni itokee, tuko kwenye hayo mazingira.